Ngoja kwanza nimtaje huyu baba, yani yeye hafungi. Yeye yani ukifunga yeye ndio yani wa kwanza kuja, Pascal Msindo.
Ameonekana kwa timu ya taifa.
Yeye mumemuona kumbe.
Umeona?
Kumbe sisemi kitu cha uongo. Kumbe simsingizii. Pascal bwana, yeye hafungi. Yeye kazi kushangilia. Anaweza akafika kabla ya wewe uliyefunga sehemu ya tukio.
Ashaanzisha na staili ya kufungia.
Na staili ya kushangilia kashaanzisha, una baba umefunga wewe.
Bwana,
Sherehe sio yake, lakini yani mtu yani anapoani ipapatikia wa miguu. Mimi ninaamini yani hii kazi sijui ni nimebarikiwa kwa design gani. Hii kazi unaweza wewe ukawa unazungumza Kispain, wakulia wako wanazungumza Kiingereza sijui, watatu Kifaransa, hapa wanne awe anazungumza hata Kinyakyusa. Sio lugha yoyote, awe anazungumza Kinyakyusa tu.
kwa nini Kijakyusa hicho?
Ndio kabila langu.
Unatugusa wengi. Ah, kumbe.
Ndio kabila langu.
Kabila la wengi.
Sasa Kinyakyusa huku mwishoni. Still hawa watu yani watafanya kazi kama hivi hapa vidole vinavyofanya kazi. Kwa hiyo yani kuna lugha ambazo mnaweza mkizitumia ambazo mimi naamini zinatumika sehemu zote duniani za mpira wa miguu. Kwa maana wachezaji wa mpira wa miguu sio watu wa ku-catch sana mambo ya elimu elimu, sijui lugha hizi, sijui Kiingereza, sijui. Kuna mtu anacheza katika taifa ambalo ni Kiingereza tu, pofu Kiingereza hajui na ana perform vizuri.
Kwa mfano mpo kambini unakutana na Fuentes Mendoza. Nasikia hata Kiingereza kipandi.
Unamchapia Kiingereza, unamchapia Kiswahili, na yeye maneno yake ambayo unayasikiaga ya Kikolombia unayachanganya, vitendo, mikono unarusha tu. Anaelewa.
Hatari. Asante sana. Bwana, karibu mtazamaji wa Bwigane TV. Mimi ni Cosma Constantino CEO. Tunazungumza michezo na niko hapa na Lusajo. Hapa tutakwenda kuzungumza habari za kimichezo na si kingine, nyota kutoka klabu ya Azam FC. Tutazungumza naye hapa, endelea kuungana nasi hapa tukujuze kile ambacho hufahamu kuhusiana na Lusajo Mwaikenda. Lusajo, mambo vipi?
Poa kama kaa.
Kama kawa mambo yanakwenda?
Mambo yanasonga, tunamshukuru Mungu.
Maisha ya soka yanasemaje?
Matamu. Matamu.
Matamu ndo maisha uliochagua.
Ndio maisha tuliyochagua.
Hongera kwanza kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuionyesha, nikupe pongezi.
Shukrani sana.
Lusajo, hebu tuanze moja kwa moja na mtazamo wa NBC Premier League. Unatazamaje safari hii imekuwaje ligi ya Tanzania bara?
NBC kwa sasa hivi imekuwa ligi bora sana, kwani ligi yetu kwa sasa hivi kadri ya miaka inavyozidi kwenda na siku zinavyozidi kwenda inazidi kufika mbali na inazidi kukua. Kama ukiangalia sasa hivi kwa quality za vilabu hazipishani sana kama zamani. Yani zamani ulikopo Simba, Yanga, Azam, hizi timu zingine unakuta quality zao zipo lakini sio kama za hizi timu tatu. Kwa hiyo hicho nacho kimechangia. Kwa hiyo Simba sasa hivi akicheza na timu kama Kagera unategemea chochote kinaweza kutokea. Azam akicheza na timu kama Mashujaa unategemea chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo ligi yetu nimefika mbali sana.
Na hii ndo inachangia kupata matokeo kuwa magumu mno, haijalishi uko nyumbani wala upo ugenini.
Ndiyo, kwa maana sasa hivi unaweza kwenye uwanja wako wa nyumbani mtu ukijilegeza, mtu anaweza kuja kuchukua point 3 akakuachia sifuri yako yeye nini akaondoka.
Kama captain, umri wako mdogo, challenge ikoje kwa wewe kuwa captain mwenye umri mdogo, mmoja wa makapteni wenye umri mdogo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Hii ni challenge au kwako wewe hii ina maana gani?
Mimi ninaamini katika challenge ukiipata inabidi uibadilishe kuja kuwa kwenye motivation. Kwa hiyo challenge yangu mimi inakuja kuwa kwenye motivation. Kwa hiyo mimi inabidi niibebe katika design hiyo ili mali isiweze kuniathiri katika upande mbaya. Kwa hiyo hamna kazi kubwa kuongoza timu kubwa kama Azam FC, kwani ni timu iliyosheheni quality ambazo zinaweza kujiendesha zenyewe. I mean professional player. Mchezaji kama James Akaminko ina maana ni sehemu ndogo sana atakayotoka nje ya mstari wake. Ina maana muda mwingi sana yupo professional, yupo kwenye mstari wake. Kwa hiyo ni kazi ndogo sana kuwarudisha katika kwenye mstari, kukumbushana, na hata wao pia kuna baadhi ya vitu mimi wananielekeza na mimi ninavifanyia kazi. Muda mwingine tunacheka, tuna enjoy ili mradi timu yetu iweze kufikia malengo.
Kama Azam FC, mechi ambayo ilikuwa imezungumzwa sana ni dhidi yenu na Yanga Afrika ambao mliwafunga bao 1-0 kwenye uwanja huu wa hapa Chamazi Azam Complex. Baada ya ushindi ule mlikuwa mnazungumza nini kwenye dressing room? Furaha au mlijiona tayari mnaweza kuwin hii title?
Kwanza ninianzie mwishoni. Azam FC kama Azam FC, target yake katika kila shindano ni kushinda kombe la shindano hilo, yaani kufikia top ya hicho kitu wanachokishindania. Kwa hiyo hata kwenye NBC tulianza na malengo ya kuhakikisha tunachukua ubingwa katika msimu husika. Kwa hiyo hata sasa hivi bado pia tupo katika lesi hiyo hiyo, bado hatujatoka, kwa maana ukiangalia pointi hatujapishana sana. Ukimwangalia wa kwanza mpaka wa nne tumepishana pointi chache sana. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea muda wowote. Kwa hiyo tuliweza kuzungumza kwamba tumeshaishinda hii hapa mechi, tunawaachia mashabiki. Ligi ni marathon. Unaweza ukashinda michezo mitatu ya mwanzo, lakini wanne ukapoteza, watano ukapoteza, wa sita ukapoteza. Sio kama cup. Cup ukifungwa mchezo mmoja nje. Kwa hiyo kushinda mchezo mmoja hakumaanisha nini umeshinda ligi. Sisi kama wachezaji ni kuiacha ile mechi, kwa maana naamini hata ile mechi tumeshaishinda. Usiku ulivyopita tu tukawa tunaiwaza mechi inayofuata tena, mechi ya Kagera ambayo tunaicheza kesho kutwa.
Kagera.
Kwa hiyo akili zetu sasa hivi zipo kwa ajili ya Kagera, sio tena Yanga. Yanga sisi tumeshamsahau, ule mchezo umeshapita, sasa hivi imeshabaki ni historia. Tumewaachia mashabiki ndio wataendelea na ile pale mechi. Lakini sisi kama wachezaji ambao tunatakiwa kutoa 100% katika kutafuta point tatu katika kila mchezo, inabidi tufocus na kilichokupo mbele. Kikishapita hichi tunakiacha nyuma. Kwa sasa hivi tunafocus na mchezo wa Kagera. Ilikuwa ni jambo zuri kuifunga timu kubwa kama Yanga. Ukiangalia ni timu ambayo haikufungwa toka ligi imeanza. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Mmekuwa mbabe mbele ya Young Africans mara kadhaa, na ambapo vilabu kama Simba watani wao wanashindwa kuonyesha ubabe huo. Siri ni nini ndani ya kikosi cha Azam?
Mimi naamini kwenye kuyatumia madhaifu ya mpinzani. Kwa hiyo kwenye kuyatumia madhaifu wao wahusika ni benchi la ufundi kupitia wachezaji. Benchi la ufundi wanatoa plan, wachezaji wanaweza kuikechi ile plan ambao makocha wetu wamesha assess kwamba kuna udhaifu huu, kuna ubora huu. Kwenye madhaifu lazima kuwe na ubora pia. Kwa hiyo ukiangalia timu kama Yanga ni timu ambayo iliyosheheni quality player katika kila maeneo. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiweza kupoteza concentration robo sekunde unaweza kusikia nyavu zimefanyaje, zimetingishika. Kwa hiyo ni kuweza kushika yale ambayo walimu wanakuja nayo, kuweza kuyatilia nguvu na wachezaji kujitoa pia katika kila mchezo.
Ukija kwenye ligi yenyewe ni tough sana, lakini kumekuwa na malalamiko ya upande wa Yanga ambao walipoteza mchezo ule wakiclaim kwamba uwanja huu hauwafai. Nyinyi kama Azam FC mnakiri kwamba mlipata advantage ya kuchezea uwanja ambao mmekuwa mkiutumia siku zote dhidi ya Young Africa?
Mimi kwenye masuala ya uwanja, sijui uwanja huu, uwanja huu, mimi ninaamini mtu unaweza kucheza popote. Unaweza kucheza popote, unaweza kucheza uwanja wote, kwa maana vipimo ndo vile vile, majukwaa ndo yale yale, mashabiki. Unaweza kwenda kwenye uwanja ambao mashabiki wote sio timu yako na unaweza ukaenda kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo hata kwa Mkapa watu wanapoteza, hapa complex kwenyewe sisi hapa tumeshawahi kupoteza pia. Kwa hiyo ni kuangalia tu katika huo mchezo mlicheza vipi mpaka mkapoteza.
Ukirudi kwenye national team, umeitwa kwenye timu ya taifa, kijana mdogo, umetumikia kuanzia ngazi ya vijana mpaka sasa uko kwenye main national team. Kwako hili wewe lina ukubwa kiasi gani kama kijana mdogo ambaye anaaminika kwenda kucheza mbavu ya kulia kwenye timu ya taifa, Taifa Stars?
Ni furaha kwa maana kila mchezaji ana ndoto hiyo katika nchi yetu. Kwa maana kwenye furaha hiyo hiyo pia ni unaweza kuweka kuna bahati pia, kwa maana sio mimi ndio ninayecheza vizuri ligi nzima. Kuna wachezaji wengi sana wanaonyesha viwango vizuri sana na mimi ninawakubali sana. Kwa hiyo ni bahati tu na neema ya Mungu kuniangukia na kuweza kuitunza hiyo neema ambayo mwalimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuniamini, kuweza kufuata kile anachokihitaji, basi.
Ni hivyo tu.
Lusajo, mimi nimekuzoea wewe ni beki ya kati. Mara nyingi sana umekuwa ukicheza kama beki ya kati. Sasa hivi unacheza kama fullback na kule kwenye fullback una challenge zingine nyingi tu. Kwako wewe hii ni kukua au ni changamoto ambayo unaona kabisa hii inakunyima raha?
Mimi kucheza position tofauti na position niliyokuwa ninacheza zamani, sidhani kama ni changamoto zaidi, wananiongezea wigo, na mimi ninaamini walimu ni wamefanya kitu kizuri sana ambacho kunitanulia wigo ambao wenye kutumika position tofauti tofauti. Kama nini ukiangalia sasa hivi wachezaji wengi duniani hawajastiki katika position moja, kusema eti mimi namba 8, mimi namba 8 tu. Kwa hiyo ni nikipango winga kushoto sichezi. Kwa hiyo kwenye mwalimu kukuhamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kumsikiliza katika hiyo position yeye nini anahitaji kitu gani, then kukifanyia kazi kile anachokihitaji. Basi.
Kuja kwenye timu yenyewe ya taifa, ushindi wa juzi umewapeleka AFCON. Na hii kwa kweli ni mafanikio makubwa kucheza michuano mikubwa kama kocha ataona inafaa ukaenda kule. Kama mchezaji ambaye umetoka klabu ya Azam FC, wewe umelipokeaje ushindi ule, lakini pia klabu kama klabu na wachezaji wako ambao unaongoza hapa, mliporudi mlipokelewaje?
Kwanza ni jambo zuri sana kuifanikisha timu kwenda kwenye mashindano makubwa kama yale, kwani ni dhamira ya kila Mtanzania taifa lake kucheza katika mashindano makubwa kama yale katika ngazi ya huku tulipokuwepo sisi. Tulisikia furaha sana pia tulivyorudi huku, tulikuja jana tuliwakuta wenzetu wapo katika hali nzuri kabisa, walitushangilia, walitupongeza, walioturukia waliturukia, waliotuchapa vibao walituchapa vibao wengine jana. Kwa hiyo ni furaha katika timu, na hususan tuliwakilishwa na watu wengi katika ile squad. Ni furaha kwa Azam FC pia.
Pengine ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Tukitazama mchezo wa mwisho ilikuwa ni lazima kupata alama tatu, ni ushindi tu.
Ugumu ulikuwepo nini mkubwa sana, kwani ni ukiangalia tu ule pale mchezo ulikuwepo unahitaji alama 3 tu, hakuna matokeo mengine yanayohitajika, hamna kufungwa, hamna kusuluhu. Ina maana hata pointi moja ilikuwa haiwezi kutupeleka AFCON. Kwa hiyo ilibidi tupush kadri ya uwezo wetu, na ukiangalia mchezo kadri ulivyokuwa unaenda, pressure inazidi kufanyaje? Kuongezeka. Tulipata chances za mapema, Mwenyezi Mungu hakuhitaji tupate. Tukaendelea kupush kadri ya uwezo wetu. Ukiangalia tulikuwa katika uwanja wa nyumbani, ni nini wapongeze mashabiki wetu wa Tanzania wenzetu, waliweza kutupush kadri ya uwezo wetu, walituvumilia katika kila hali. Tulipokuwa katika hali ngumu waliweza kutupush, kutuongezea energy, na tulikuwa tukiwaangalia wao, ninaamini tulikuwa tunafarijika sana. Waliweza kutushangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kuweza kuhakikisha timu yao inafuzu, na Mwenyezi Mungu akasaidia, tukaja tukapata goli, tukalinda, tumequalify.
Dakika 45 zilikuwa ngumu mno. Kocha alikwenda kuzungumza nini mliporudi mara ya pili kwa kasi ya 4G na mnapata goli?
Ni maelekezo yale yale, kwani tulianza tukiwa hai sana, na alihitaji pia kipindi cha pili tena dakika 15 za kwanza tupush kadri ya uwezo wetu tuweze kupata goli, na Mwenyezi Mungu alistiki katika plani yake. Dakika 15 zile za kwanza tuliweza kupata goli. Kwa hiyo kwenye kuamini katika kauli yake ndio iliyotupatia matokeo katika siku ile.
Baada ya kutangazwa kikosi ambacho kinaenda kwenye vita ngumu ya do or die kwenye mechi mbili dhidi ya Ethiopia lakini pia dhidi ya Guinea, kukaongezeka mchezaji wa upande wa kulia wa klabu ya soka ya Simba Shomari Salum Kapombe ambaye kwa muda mrefu hakuitwa. Wewe uliposikia Shomari Kapombe anakuja, kitu gani kiliingia kichwani mwako kwa mara ya kwanza kama mchezaji wa upande wa kulia?
Mimi niliamini kwamba ni blaza ambaye anaweza kwenda kuniongezea kitu kikubwa sana, kwani ukiangalia katika position hizi za pembeni tunazocheza, ni naamini kama ni Mtanzania unatokea position ya kulia, basi ni wawili mmoja ambaye hamuangalii Shomari. Shomari ameweza kuprove akiwa na timu Azamu hapa, akaweza kuprove katika ile position. Akiwa na Simba pia ameweza kuonyesha kiwango bora sana. Kwa hiyo niliamini anaenda kutoa mchango wake 100%, na kweli ameweza kutoa 100% katika kila mchezo, michezo yake miwili yote aliyocheza. Ameweza kufuata maelekezo ya mwalimu vizuri na tumeweza kuqualify kupitia yeye pia.
Hivi kuna kitu ambaye, kuna mechi ambayo imekuwa ya historia kwako mpaka sasa?
Mpaka sasa mimi ninaamini mechi hii hapa ya Guinea imeenda kuwa mechi ya historia kwangu.
Kwa nini?
Kwa maana ni mara ya kwanza Ninaisaidia timu yangu ya taifa kwenda kuqualify katika mashindano makubwa kama yale.
Mchezaji gani?
Naam.
Kwenye timu yenu kumetokea mabadiliko kidogo ya makocha, kwa maana mlikuwa na Yusuf Dabo, lakini sasa hivi mpo na Rachid Taoussi, lakini mifumo yao pia imeonekana ni kama inabadilika badilika. Muda mwingine wanatumika mabeki watatu wa kati, unatumika kama wingback, na muda mwingine wanatumia mabeki wanne, kwa maana unarudi kwenye nafasi yako ya ulinzi. Kwa upande wako hii inakuongezea nini katika career yako ya soka?
Katika kubadilika kwa makocha, mimi ninaamini ni kila kocha ni ana filosofi zake. Kwa hiyo kila kocha anavyokuja katika timu, sidhani kama eti nini anakurupuka tu anakuja kwenye mechi anawapa mifumo. Unapata session naye ambazo zinaweza kutosha au zisitoshe pia. Na kama ukiangalia mwalimu wetu sisi hapa tumepata naye short time ambayo kukechi vitu vyake vyote na kopo sio rahisi, hatujaanza naye pre-season. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekuwa hataki kubadilika faster, kwa maana nini anaamini kwamba nikichange kila kitu kwa haraka sidhani kama watu watavikechi. Kwa hiyo kadri ya muda unavyozidi kwenda anazidi kutoa kitu kimoja baada ya kingine. Na kama umefuatilia katika break kama hizi za national team, amekuwa akiwarudisha wachezaji mapema kambini ili mradi kuweza kuendelea kuwapa vile vile ambavyo walivyokuwepo navyo. Kwa hiyo pili, ukizungumzia swala la position za kucheza, ni jambo lile lile la kufuata tu maelekezo ya mwalimu. Kila mwalimu ana maelekezo yake. Kwa hiyo unakifuata kile anachokupa kuweza kupata mechi bora.
Umecheza na Aggrey Morris kama captain wa timu, lakini pia alikuwepo Daniel Amoah kama captain pia. Kwa upande wako hii imekuongezea nini kuwa na makapteni wa sampuli ile kucheza nao na mpaka leo hii wewe ni captain mkuu wa timu ya Azam?
Vitu vingi sana ambavyo nimevichukua kutoka kwao na nimejifunza kutoka kwao. Kwani ukiwaangalia hao hapo wote ni mabeki uliowataja, ni mabeki mahiri sana ambao Dani bado nini anacheza, lakini Captain Chacha yeye hapo sasa hivi ni mwalimu, lakini
Kwa nini mlikuwa mnamuita Captain Chacha?
hilo Chacha jina lake lipo huko mbele mbele huko. Chacha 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 Chacha, la 4 la 5 sijui uko lipo.
La 4 la 5.
Kwa hiyo tunapenda kumuita Chacha. Ukimwangalia kipindi anacheza ulikopo nini, unamuona kabisa ni mchezaji ambaye asiyetaka kupoteza. Ni mchezaji anayecheza kwa mamlaka muda wote, anapenda yani anazungumza, anapanga defense yake vizuri kuweza kuhakikisha timu yake haiwezi kuzulika kwa muda huo. Kwa hiyo ni vitu vingi sana tumejifunza kupitia yeye, na mimi pia ni mmoja wao ambaye nilijifunza kupitia hivyo hapo vitu.
Mechi ipi ambayo unaikumbuka kwako ilikuwa ni bora sana msimu huu mpaka hivi sasa, mechi ya 10 ya ligi?
Ligi.
Kwenye ligi kuu msimu huu, mechi ya
Mechi ya 10 ya ligi, mechi ya Namungo ambayo ni mechi ambayo tulienda tukiwa na consistency ambayo sio nzuri, kwa maana tulitoka kupoteza na Simba tukasare na Mashujaa. Alafu ukiangalia ruti ya kutoka Kigoma mpaka Lindi ni ruti ndefu ambayo mnasafiri mkiwa mnaziwaza zile mechi mbili. Tumefungwa, tumesuruhu mechi mbili pointi moja, mnaenda kucheza away. Mechi ni ngumu na Namungo nyumbani kwao wanakuwepo solid sana, na tuliweza kupush kadri ya uwezo wetu, kwani walimu wetu waliweza kushirikiana na madaktari wetu kutupa recovery nzuri sana. Tulisafiri tukiwa comfortable sana pia. Tumefika tukafanya mazoezi yetu, tukapumzika, tukaenda kutoa mechi nzuri, tukapata ushindi wa pointi 3 na nikafunga goli.
na ukafunga goli.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukifunga goli kama hivyo,
Na anawavuruga mno.
Lusajo, kwa upande wa lugha inakuwaje? Kwa mfano upande wa lugha, kwa mfano wewe upo kwenye defense, Franklin Navarro yuko huko anaongea Kihispaniola. Kwa upande huo na makocha wenu pia wengine hawajui Kiswahili, labda changamoto ya lugha inakuwaje?
Yani mchezaji wa mpira
Lusajo, kwenye klabu nani rafiki yako zaidi?
Pasco, Foba, Nado, yani nina cheni kubwa ambayo ninazungumza nao vizuri muda mwingi.
Pasco anaonekana kama ni mtukutu sana.
Pasco yani Pasco ni miayusho mtukutu, Samjo, yani muongo muongo, vurugu,
Ashaku kuongopea nini?
sijui Pasco. Pasco mimi hawezi kuniongopea kwa maana mimi yani akiniongopea mimi hapa ninafahamu. Hapa sasa ni ananiongopea. Kwa maana usamjo wake kauanza kitambo.
Labda mchovu wake nani Pasco kwenye klabu?
Mchovu yani
Mchovu wake Pasco.
mchovu wa vipi?
Mchovu kwa yoyote, anamuongopea nini?
Anayemuongopea anawaonea sana hawa ma professional.
Anamuonea.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, na huyu ni Lusajo. Tumepiga na story nyingi mno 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 kuhusiana na soka. Umemsikia amefunguka mengi mengi mengi. Na hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.